Na mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, leo TV Mtaani tumevamia maeneo fulani hivi amazing, maeneo bomba kabisa. Kulikuwa na kikao cha kujadili masuala ya umiliki wa ardhi hasa upande wa shule. Kuna wadau fulani wanajiita Shule Yangu, ndio walioko wanaendesha semina hapa. Tutaongea na wawili watatu wa maeneo haya waweze kutuambia wamejifunza nini kutokana na wadau hawa. Hapa ninaye ndugu yangu kaka, habari za muda huu?
Habari yangu ni nzuri sana.
Naitwa Ibrahim Ali Salima kutoka TV Mtaani. Na leo tumekutana na watu wa Shule Yangu ambao walikuwa wanaendesha semina maeneo haya ya Vakani. Labda wewe kama wewe umejifunza nini kutokana na mafunzo yao siku hii ya leo?
Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru watu hawa wa Shule Yangu na pia watu wa EACC, tume za kupambana na ufisadi. Tumejifunza mambo mengi sana, hasa wametueleza kwamba vile unavyoweza kuripoti ukiona kitu chochote cha ufisadi kinafanyika. Wametueleza jinsi unavyoripoti ufisadi ule hadi wakaweza kufuatilia kwa undani zaidi. Na pia upande wa Shule Yangu tumefunzwa mambo mengi kuhusu mambo na mashule. Iwapo kwamba shule ambayo haina hatimiliki, kuna njia ambayo inayofuatiliwa rahisi ili shule hiyo iweze kupata hatimiliki yake kikamilifu.
Asante sana. Kama mlivyosikia ndugu yangu, kwanza kwa majina hukuniambia hata unaitwa nani?
Naitwa Maganga.
Ndugu yangu Maganga ameeleza vizuri kile walichojifunza kule ndani. Labda kutokana na hawa watu ambao wanapenda kuvamia shule za umma wakisema ni za kwao na hatimiliki wao hawana. Watu kama hawa, wewe kama wewe Bwana Maganga unawaongeleaje?
Upande wangu mimi nasema hao watu wanaovamia shule za umma na wakati hawana hatimiliki, sasa ni jukumu la ile shule sasa kupeleka hao watu mbele ili wale watu waweze kukosa ile ardhi ambao wamenyakua ili irudi upande wa shule, kwa sababu shule iko na hatimiliki.
Safi sana. Inawezekana shule ina hati miliki, lakini wenye shule wenyewe ama wasimamizi wa shule ile hawajui haki zao. Wewe kama wewe, watu wa shule aina hii unawashauri nini?
Na washauri ya kuwa at least wa shirika hili la Shule Yetu waweze kuungana nao mkono, waweze kushikwa mkono ili kujua haki zao, ile hatimiliki ni yao na ile shule ni yao na ile ardhi pia ni yao. So wao wako na ruhusa na haki ya kumiliki kipande kile cha ardhi. Kwa hivyo washirikiane na shirika hili la Shule Yetu ili waweze kupata usaidizi kutoka kwa shirika hili.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, Bwana Maganga ameongea vizuri. Nitahamia kwa mwingine niweze kupata maoni yake, tuweze kujua wamejifunza nini. Labda kwa haraka haraka, dadangu Sabani, naomba usogee karibu hapa tuweze kupiga story mbili tatu na wewe uweze kutuambia ni kipi ulichojifunza siku hii ya leo kutokana na hawa watu wa Shule Yangu. Samahani dadangu, naomba ushirikiano. Jina lako nani tafadhali?
Naitwa Neli.
Unaitwa Neli, labda wewe ni mkazi wa wapi dada?
Mimi mkazi wa Ngolia,
Ngolia ambayo iko maeneo gani ya Taita Taveta County hapa?
ndo Voi sub county.
Ngolia iko Voi Sub County. Dadangu, leo tulikuwa na watu wa Shule Yangu na tumejifunza mengi kutokana na wao. Wewe kama Neli, mkazi wa Voi, umejifunza kipi hasa kutokana na mafunzo yao siku ya leo?
Nafurahia venye nimejifunza maneno zingine sikuwa nimejua na nimejua leo. Asante.
Labda kipi ambacho kwako ulikuwa hujajua mwanzoni lakini leo umekijua?
Transparency.
Uwazi. Dadangu inaonekana ana haraka sana, hana mengi sana ya kuongea. Mama, habari ya saizi? Naomba nikuulize mawili matatu. Haya mamangu, habari ya saizi?
Salama, sijui za.
Sema, naomba usogee hapa ili kamera zangu ziweze kuona vizuri. Habari za muda huu?
Salama, nashukuru.
Mimi naitwa Ibrahim Ali Salima kutoka TV Mtaani Mwatate. Sijui mamangu wewe unajiita nani?
Mimi naitwa Chao.
Sawa, kutoka maeneo gani ya Taita Taveta County hapa?
Natoka Maweni, Voi.
Maweni Voi. Labda langu leo tulikuwa tunapata mafunzo kutoka kwa hawa watu wa Shule Yangu. Wewe kama wewe ni kipi ulichojifunza siku ya leo?
Jamani, nimejifunza mengi, yani mengi tu, sikutarajia hivyo, lakini kweli wana ajenda nzuri, wana mambo mazuri. Nimeshukuru. Sona nimebeba vitabu hivi. Pia nifunze na mtoto wangu.
Labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji ambao labda kwenye kikao hiki hakubahatika kuja, na wewe uliokuja una kipi cha kumueleza kuhusiana na watu wa Shule Yangu?
Si nitamweleza kuhusu land grabbing, shule zinazonyakuliwa, viwanja na mambo mengi. Sawa.
Labda safi, kuna wale watu sawa wananyakua shamba za watu au viwanja vya umma na watu kama hao, wewe kama wewe una kipi cha kuwaongelea watu kama hao?
Chao kimotoni.
Chuma chao kimotoni. Labda samani kama hujaenda, kuna swala moja ambalo linaendelea sasa hivi Kenya, sawa, la BBI. Wewe kama wewe BBI unaifahamu vipi?
Mimi kweli sijui BBI, samahani.
Mpenzi mtazamaji anasema BBI haijui.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, bado tunaendelea na mahojiano yetu, na hapa tunaye dada atatujuza yeye ni nani na amejifunza kipi ama yapi aliyojifunza siku hii ya leo. Labda kwa haraka haraka, dadangu, mambo vipi?
Poa poa.
Naitwa Ibrahim Ali Salima kutoka TV Mtaani. Dadangu, naona una furaha sana. Wewe sijui unaitwa nani?
Naitwa Zaina.
Anaitwa Zaina. Zaina binti nani vile?
Talu.
Binti?
Talu.
Anaitwa Zaina binti Talo. Wewe ni mwenyeji wa maeneo gani?
Kaloleni.
Kaloleni sub county ya wapi?
Voi.
Kaloleni iko Voi sub county. Labda dadangu, naona umependeza kabisa na t-shirt hapa imeandikwa shule yangu, protect title on. Labda umejifunza kipi kutokana labda na hawa watu wa shule yangu siku hii ya leo?
Chenye nimejifunza ni kustop corruption in my community. Juu tuko na corruption nyingi, plus pia nimejifunza like it's begin with us ndo to make hiyo change.
Amejifunza kuzuia ufisadi katika kaunti yake, na vile vile ufisadi unaanza na wewe, unaanza na wewe kama wewe ndo uanzie wewe mwenyewe, sio kwamba labda uanze mtu mwingine. Labda dadangu, ukiachana sasa na masuala ya ufisadi, hawa watu wanaonyakua maeneo ya umma na shule za umma, watu kama hawa, wewe una kipi cha kuwaongelea?
Chenye naweza waambia ni as in, they need to stop. Sisi sote ni wananchi na tunatakiana mema. As in, kuliko kuchukua grab ya shule, land ya shule, mbona as in kama wewe mwananchi ufanye kitu kizuri than wapokonye kitu chenye wako na matumaini nayo kesho na pia watoto wetu pia.
E bwana, ndiyo huyu dada kaeleza vizuri sana. Lazima muache habari hizo, muache tabia hizo. Labda dadangu, kuna masuala sasa hivi yanaendelea nchini Kenya kwa ujumla. Kuna swala la corona ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wa Kenya, na kuna swala linaloendelea sasa hivi na lina nguvu kubwa sana la BBI. Labda tukianzia na corona, wewe una maoni gani kuhusiana na corona?
Okay. Kama mi mwananchi, venye ilivyoanza corona nilikuwa siamini. Nilikuwa naona ni mambo tu ya parliament, wakubwa wetu wanatafuta pesa. Lakini venye tumeendelea nayo na pia kuna wagonjwa pia nimewashuhudia, corona ni ukweli. So ningependa wananchi wenzangu wajikinge, wavae mask, sanitizer, as in wasi avoid kitu yenye wameambiwa juu ni ukweli, corona iko. Na kuhusu BBI siamini kitu yoyote. Siamini.
Anasema haamini chochote kuhusiana na BBI. Kwanza BBI ni nini?
Sincerely, nothing to be. I don't follow it. Yani sifuatilizi juu najua ni imejaa na uongo mwingi ndani. Juu wanafaa kutuuliza sisi kwanza wananchi than wao waipublish. Yeah.
E bwana, ndiyo, siongezi wala sipunguzi. Dadangu, nikutakie wakati mwema na nashukuru sana kwa muda wako. Ukienda huko na kuenda, naomba tafadhali uwasalimie, lakini neno moja tu kwa wapenzi watazamaji wa TV Mtaani na jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea nchini sasa hivi ni lipi?
Tukae safe. Tupendane na tujikinge na janga la corona.
Asante sana, shukran.